Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, we nimekuja juu ya hii story imetrend kwa kila mtandao about Teresia Wanjiru aka Mathe wa Ngara. Mathe we guys, yani hii kitu imestua ulimwengu mzima. How can police arrest the wrong person? Alafu yani amejazwa kwa kila mtandao. Yani mama mwenyewe, mama anakaa mama mdhaifu, mama mwenye mzee, mama mwenye ana nguvu, mama maskini, maskini ya Mungu. Imagine na ati ako na 12 million. Yani ukiona mtu mwenye anaambiwa ako na 12 million, yani mpaka unashindwa ai. Yani huyu mtu anaweza kuwa na hizo pesa zote na anapika kwa kahoteli. Anaweza kuwa na hizo pesa zote na yani ye mwenyewe amepalala. Let me tell you guys. Sasa kitu ya kushangaza ni ati wamechukua the wrong person. Mwenye alikuwa anafaa kukuwa arrested anaitwa Nancy Idoveria. Na huu mama, huu Nancy Idoveria, imagine hata si mara ya kwanza kukuwa anatafutwa na polisi na si mara ya kwanza kukuwa arrested. Unaona? So, alafu pia unajua watoto wake wame come out na wakaongea. Wakasema vizuri sana, mama yao hufanya kazi ya hoteli na hana kazi ingine. Wao ni watu maskini. Hata ukiangalia hoteli yenyewe unasikia ni wapi? Ngara Kariua uko ndani. Yani hata manze ukiangalia hoteli yenyewe, yani hakuna mtu anaweza kuwa na hoteli kama hiyo akiwa na 14 million kwa mfuko. 14 million kwa nyumba na akuwe na hoteli kama hiyo. No way. So walikuja wakachukua huu mama, I think tu ndio alikuwa karibu, wakaona wamchukue. Alafu kitu ya kushangaza ni yani wanakuja kwa hoteli wanapata mama na chakula zake hapo anapika, na watu wengine wanamuuliza mbona mmemchukua huyu mama? Tunamjua ni mtu anapikanga tu hapa, hata hawezi fanya investigation yao hapo, ni kujaza picha kwa mtandao. Yani mama hata mimi venye nilimwangalia nilishindwa, huyu mama ndio ako na 12 million, huyu ndio amebeba 12 million, na tunaambiwa ati sijui ako na nyumba wapi na nyumba wapi. For sure pia our investigators wakifanya kitu, it's good to investigate kitu vizuri na si kukuja kuweka kitu kwa mtandao kama mtu ana evidence na kama hajui ukweli. Imagine now the shame of this woman. Na mimi kwanza chenye naweza taka kusema awa, kama kitu ya kwanza ujue wamemharibia huu mama. Sasa kila mahali watu wanamuona ni mtu mbaya. Watu wengi wenye watoto wao wameharibiwa na bangi, watoto wao wameharibiwa na hizo madawa za kulevya, wanaona huu mama wanasema hata heri akufe. Wengine walikuwa wanasema heri ashutiwe, akufie tu hapo, cause ameharibu watoto wao. Na saa hizo sio yeye. Imagine kama wangemfanyia kitu mbaya na sio yeye, wanashika the wrong person. Na hivyo ndivyo mnasikianga watu wengi wako kwa jail, wamefungwa. Kwa nini? Cause hawa watu wengine hawafanyangi investigation, wanaendanga tu wanashika mtu. Imagine saizi, hata saizi tunaongea, huo Martha wa Ngara, huo Mathe bado ako police station. Kwa nini? Cause walimchukua na yeye si yeye. Watoto wake hata wanashangaa. Mtoto wake anasema mimi hata nashangaa, naambiwa mamangu anashikwa na shindwa ameshikiwa na nini. Hata alikuwa anasema huyu msichana amesema nilikuwa nafikiria ni kanjo, ni city council. Imagine. Oh my goodness, it's not a laughing matter. But imagine ukiona mama yako, ukweli unajua mamako anafanya kazi pale kwa kibadaski, anapika chai. At the end of the day, pesa zenye anapata mingi ni 1,000. Hata ama 500. Hata hakuna ya kusave. Alafu nasikia your mama yako ameshikwa na 12 million cash money. Na hapo juu sasa kuna madawa za kulevya. Yaani ni kitu ya kustua. Yaani mi nimeona hao watoto vyenye wanaongea, yaani nikawahurumia. Oh my God, let me tell you guys. Yaani vitu zingine it's really really so sad. Kwa sasa ya picha ya huu mama imeenda imetrend kila mahali. Mimi naweza sema huu mama kama sio yeye, huu mama anafaa alipwe. Anafaa alipwe.
Hiyo nini ya kuharibiwa, kwa saizi ameharibiwa, kila mtu anamuona ni mtu mbaya. Alipwe na alipwe siku yenye kwanza, siku hiyo alishikwa. Ile chakula ilikuwa ile bosho zilikuwa kwa jiko na chapo hakuuza. Mtoto wake leo leo ndio anaenda kuosha hizo vyombo. Ha? Kwa sasa huko kulifungwa. Imagine ati mama mwenyewe anauza bangi. So guys, hii ni kitu yenye imestua ulimwengu mzima. Imagine kuchukua mtu mwenye sio yeye alafu anamjaza kwa mtandao. It's a really, really big shame. And I hope pia wakipata sio yeye watakuja kwa mtandao venye wamekuja, at least wa clear. Wakuja kwa mtandao and clear her name. Unaona? 'Cause si poa hata kidogo, si poa kuharibia mtu hivyo. Huyu mama ametrade kila mahali, kila mahali. Imagine hizo pesa zote mtu anashindwa, mama mwenye anakaa amechapa hivi. Yaani si ati amechapa, mama mwenyewe ako poa. But wewe ukimwangalia uso, huo akai mtu mwenye ako na hata ukiangalia blouse yenye amevaa. Ukiangalia vizuri, blouse yenyewe imechapa kabisa. Kwa hivyo inamaanisha ni mtu mwenye hana pesa. Na mtu kama yeye ni mtu ako na pesa, sasa angekuwa ati anakuja pale kwa uzia tu chai. Unajua si yeye ndio boss. Angekuwa ameweka watu wengine pale. Ameweka watu wengine hapo na yeye sasa anakuja kuchukua pesa zake. Wao wanauza na yeye anakuja anachukua pesa zake. Imagine ukiona shosho, mama ya huo mama, shosho yake. Woi, anaongea anasema, "Woi, mimi nilikuwa nawauliza, mumemuchukua sasa chakula yake, mnasema akae hapo, chakula yake inaugua jikoni, simuache kwanza aende aangalie chakula." Ati wanamwambia hapana, acha apumzike hapo. Imagine going all that torture. Oh my God, it's very, very painful kuona serikali yetu sometimes they don't do good investigation. Na si kwa huyu tu, ni kwa watu wengi sana. Watu wengi wako jail, mi nasikianga wakisema tuko huku na hatukufanya kitu. Innocent, someone who is very, very innocent na anatredishwa, yani anaekwa kwa peji ya DCI ati mama mwenyewe ndio huwa anauza mihadarati. So it's really, really sad. Na mi namuombea Mungu, may God help that mother. Najua it's not easy. Hakuna kitu mbaya kama kuwekelewa kitu. Nakwambia hata ukiwekelewa umekunywa maziwa ya mtoto au unaweza kufa juu ya stress. Imagine hakuna kitu mbaya kama kujitoa kitu yenye hujafanya. Mtu unashindagwa hata ufanye nini. Because hata sometimes ukiongea unakaanga tu ni muongo. Yaani unajaribu kusema sijakunywa but mtu anakwambia si hata naona hapa. Hapa. Na saa hizo hakuna kitu. Sasa huyu mama ana kesi ako ndani juu ya kitu hajafanya. Ako ndani. Yeye si anafaa kukua ndani, mtu mwingine ndio anafaa kukua ndani. So guys, oh my God. Yaani sijui nyinyi mko na maoni gani? Do you think kuna watu wengi wako jail juu ya vitu hawakufanya? Do you think it's good kuchapisha story, kuiweka mara moja kwa mtandao, mama ameshikwa na nini na nini, kama hakuna enough investigation? Sometimes hawa watu like kuchukua tu mtu na wanamuweka wanamchapisha kila mahali. Unajua wakimchapisha, that means watu wengine wanaenda wanachukua hizo picha na wanazistredisha. So kila mtu anajua huyo ni mtu mbaya, of which hawajafanya bado investigation. For me, chenye naweza omba serikali yetu, wakienda kupost kitu kwa mtandao, especially the DCI, Wakienda kupost kitu kwa page yao, it's good at least wanafanya investigation, a good investigation, cause hata wanaweza haribia mtu maisha na kitu yenye haipo. So guys, mi nitawaachia hapo. Much love and take care. Bye bye.